Karibu tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Huzuni imetanda katika kijiji cha Kabunge huko Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanafunzi wa gredi ya 6 ambaye ana umri wa miaka 11 kupatikana ama mwili wake ukipatikana ukining'inia kana kwamba amejitia kitanzi baada ya kuripotiwa kutoweka nyumbani kwao tangu Jumapili. Kulingana na familia ya mwenda zake, wanaeleza kwamba msichana huyo alitoweka siku ya Jumapili baada ya nyanyake kuelekea kanisani, na wakapiga ripoti siku ya Jumatatu katika afisi ya chifu na naibu wa chifu katika sehemu hiyo. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa kata hiyo Francis Karanja anayesema kwamba tayari uchunguzi wa kina umeanzishwa ili kubaini chanzo cha maafa hayo, huku wakazi wa kijiji hicho wakishinikiza idara za usalama kuimarisha usalama.
Nilimuona akipanda hii hivi. Asubuhi dada yangu akaniambia mtoto wa ni familia zetu. Nikaambiwa mtoto alipotea. Nikamwambia, nikaenda mpaka kwa huyo mama nikamwambia huyo mtoto nilimuona Sunday akipanda hii mli kitu kama saa 5:30.
Assistant chief alikuwa amepost a missing person, nikaiona kwa forum yetu ya kazi, nikampigia simu akaniambia ni mtoto amepotea na amepatiwa information na shosho yake. Sasa nikamwambia ni sawasawa, tutapost picha ndio tu post ne to the other forums ndio tusaidie kutafuta hiyo mtoto. Unfortunately ndio nikapata simu at around 9, nikateremka mbio nikakuja kwa scene, nikagongea OCS, watu wa DCI na area assistant chief, ndio tuka proceed tukaenda kwa scene.
Baada ya kusikia mtoto ambaye alifanya KPSEA hii mtihani ya class 6 amepatikana amejinyonga hapa kwa forest ambayo iko hapa nyuma yetu. Na mimi chenye ningetaka kuuliza ni serikali ifanye upelelezi zaidi tuweze kujua kiini cha hicho kifo.